Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bimamba TV? Mimi ni Vincent, lakini pia wanangu wa cha Mungu penda kuniita Vancha, na leo kwenye exclusive interview nimekusogezea mwanetu wa kibabe sana Saddie Brown. Kaka, inakuwaje?
Shwari kwa salama.
Kama kawa, mishe vipi?
Kwa kawaida. Safi.
Zinaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Umewaka?
Tupo.
Umejipata sasa hivi?
Siku hizi tuna hela kidogo kidogo.
Zinapatikana, sio kama zamani.
Yeah. Sio kama kitambo yani.
Kwa umeshajipata mapema sana,
Sijajipata sana ila kidogo sihangaiki ya.
ila kidogo nini ya kula nini haisui kila muda.
Eh, ndio. Ndio.
Hivi kwa siku unatumia shilingi ngapi kama za kula, za bando nini, usafiri?
Kwa siku kuhusiana na mambo ya kusafiri mi sana sitembei.
Okay.
Sana sitembei, naishi sana nyumbani.
Kwa mtu wa home sana.
Ndio na
Kwa kwenye masuala ya usafiri huko haupo. Haya, kula
ndio. Masuala ya kula hata 20,000 inatosha sana kwa siku. Maana nyumbani tuna familia.
inakuta bando na yenyewe nini
Bando situmii kwa siku, mwezi.
mwezi, eh?
Ndio.
Hivi ukiingia mtandaoni ni vitu gani ambavyo hasa unavifuatilia sana nini? Au vinakuchukua muda sana mtandaoni unaangalia
Mimi sana sana ni vituko.
vituko?
Ya na comedy ndio.
Comedy za nani una appreciate?
Comedy za Steve Mweusi pia wasanii hapa kwetu Gatuso Wanyanga ko.
Steve Mweusi. Okay. Hapo anafanya vizuri.
Na vingine kufuatilia mambo yetu ya kazi kazi, tunaelewa tena.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo ndo asilimia kubwa zinakuchukulia muda wako ukiwepo umekaa home nini.
Ndio. Ya ndo kama hivyo.
Na vipi kuhusiana na mahusiano sasa hivi Saddie Brown anatuambiaje kuhusiana na mahusiano? Upo au bado sana?
Ya bado sana sasa hivi nipo single.
Uhakika?
Ndio. Mbona umekataa?
Wanakusikia mwanangu.
Naona.
Single kabisa.
Nipo single sasa hivi.
Na kutrendi kote huko alafu unaniambia nipo single.
Kweli nipo single.
Uhakika?
Uhakika mzee.
Okay, na moja kwa moja kabisa juzi kati hapa nimeona umedrop ngoma ukiwa na babu la mababu, I mean P-Boy Striker.
Ndio. Ndio.
Na vipi ilikuwa kuwaje? Alikushirikisha yeye au ulimshirikisha wewe?
Ya, hiyo ngoma ni ya kwangu, nimshirikishe mimi.
Ya kwako.
Ndio.
Ulikutana na ugumu gani kwenye kumshawishi mpaka mkafanya kazi?
Yeye mwenyewe nilimfuata kwenye mikakati ya kazi.
Okay.
Nikatuma management yangu ikaenda kuongea naye.
Okay. Okay.
Akakubali kazi bwana. Aliomba masuala ya management.
Ilikugharimu kama shilingi ngapi sasa? Okay.
Ndio.
Kwa wewe huyajui. Uhakika?
Hakika mzee. Ndio.
Hivi ulimuonaje kipindi unafanya naye kazi au ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukadai kwamba ni vizuri kufanya na P-Boy Striker kazi?
No, niliona kwanza ngoma yangu ile ya na Enjoy Life nipo single inamfaa cause akiweka kitu mle watu watakubali na namjua toka kitambo sana, ni mtu mkubwa hapa kwetu ya na ni mwimbaji mzuri.
Okay. Unamuelewa, yeah. Okay.
Na nilifurahi sana kukaa naye studio.
Okay.
Ya, na ni big yani ni mzuri na tena ni mkubwa sana.
Okay.
Ndio maana hata hapo tunamuitaga babu nini, ni mkubwa.
Kwenye sanaa ya nyumbani uko vizuri sana. Unaielewa. Oh, yeah.
Ndio.
Na unawaambiaje kuhusiana na ngoma yetu hiyo inayotoka hiyo ambayo umemshirikisha P-Boy Striker? Vipi hapo ndo mwisho au bado?
Ya bado sana.
Kolabo nyingine gani ambayo umeiweka mezani tuisubiri?
Kwa sasa hivi mambo mengi sana, hapo nyuma nilikuwa na mambo mengi kwa sijapangilia sana.
Okay.
Nilikuwa na ngoma la P-Boy, alafu nifikirie chengine cha kufanya, bado sijafikiria sasa.
Okay. Bado.
Ndio.
Hivi ni wasanii gani ambao ukilala ukiamka waga wapo kichwani kila siku nini? Msanii fulani waga na mind sana kufanya naye ngoma yule. Ni kama msanii gani na nani na nani msanii?
Msanii ni wengi sana, ila mimi sina ile tabia ya kusema kwamba nilale alafu niwe na vitu kichwani eti msanii fulani.
Hiyo.
Tutaanza kutaja kina Zuchu kina nani hapa, mtakuwa mnaanza kucheka kidogo. Ila tuseme kwamba
No, inakuwa ni matarajio yako.
ndio mimi
Yeah, siku moja bana, mimi siku moja nifanye na Asake Mr. Man, siku moja nifanye Diamond Platnumz. Inakuwa ni wewe sasa.
sasa tutakuwa tunafanya muziki ya kusema eti kwamba bila fulani si hatuendi, ila wasanii ni wengi wa kufanya nao hapa nyumbani kwetu, na sio tu kwamba nawekea sana akilini, no.
Bro. Hapa nyumbani kwetu. Okay.
Ndio. Cause me
Ila wewe si unaangalia kufuatana melodi zako zile.
Yeah.
Unaona hizi melodi zangu ninavyopitaga nikifanya na msanii fulani hapa nyumbani kwetu lazima itakuwa hit song.
Yaani mimi cha kwanza kwanza mimi hapa nyumbani kwetu wasanii wote nawaamini.
Okay.
Mimi mtu akishaingia studio na kufanya track na akikamilisha wimbo wake afu watu wamekubali, mimi ni nani nikataa?
Okay.
Ila kuna vitu itatakiwa wasanii wa kwetu tujikosoe kidogo.
Kivipi?
Mashabiki siku hizi hawapendi sana fujo tena, wanahitaji ngoma, wanahitaji wimbo.
Okay. Ngoma uhalali.
Yeah. Na ndio maana nawashauri wasanii wenzangu, sio kwamba najua sana kwa zidi nao.
Okay.
Mashabiki siku hizi wanahitaji nyimbo, hawahitaji sana fujo. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay.
Kila mtu hapa kwetu naweza nikapita naye kwa melodi zake, napita naye vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo ukishirikisha mtu, ukiona melodi zake na zako haziendani, itatakiwa sasa wewe si ndo nani mwenye ngoma.
Eh, mwenye ngoma yako.
Inatakiwa sasa wewe umwambie bwana pita hivi, pita hivi, pita hivi, hata kama anajua zaidi yako, ngoma ni yako yako.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo inavyoonekana ndo ambavyo ulimwambia babu kwamba pita hivi pita hivi eti. Au zile ni za kwake zile.
Babu zile melodi zake zile. Na ndio maana nilienda nikamfuata zile za kwake.
Okay.
Mimi siye kupita vile.
Okay. Kwa hiyo wewe ndo ulimfuata kwenye njia yake, ikakulazimu upite naye, so yeye akufuate.
Ndio. Ya, ndio kwa maana nilimfuata. Ndio.
Hivi Saddie Brown tokea ulianza mwaka gani mpaka sasa hivi? Na una ngoma ngapi?
Kazi kidogo tumeanza kitambo, miaka 3 nyuma, lakini tulishindwa kuelewa kazi ni nini hapo nyuma.
Ikawa stop kichwa kichwa nini?
Tulikuwa tunafanya fanya tu, hey, ni ngoma hiyo na tunaenda studio, hey, tunashuti.
Eh, okay.
Lakini sasa hivi kidogo uelewa ndio unakuja, tunafanya kazi nzuri na watu wanazipokea vizuri.
Uelewa ndo unakuja kuja kidogo. Okay.
Kwa hiyo mimi na muda sana na ngoma ni nyingi sana.
Okay.
Ya, ni nyingi sana kuzitaja sasa.
Ngoma kibao sana. Ila zile hits zipo.
Ya, zipo, ila mimi nilikuwa kwenye kundi before.
Okay.
Sasa hivi nafanya sasa peke yangu. Kwa kwenye kundi ya Chat Music.
Sasa hivi kama ninavyosikia tetesi kwamba umebadilisha management, hii imekaaje pia?
Ya, hiyo ni kweli, sasa hivi nafanya na management nyingine.
Mpya kabisa.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka ukawa umeachana management ile ya awali kuja kushirikiana management mpya?
Au ni kwa sababu management ya awali haikuwa na malengo kama ya sasa ilivyokuwa na malengo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo management ilikuwa inafanya kichwa kichwa, ilikuwa sijui inafanya kitu gani?
Ya, wanahitaji views kifupi. Management ya kitambo walikuwa wanahitaji views.
Ya, ina maana wenyewe wanadili na views
Yaani kifupi ndio hela hizo. Sasa sisi wenyewe tunadili na kazi. Hauwezi ukashawishi watu eti watu wote wakubali kazi zako, hapana.
kazi. Okay.
Kuna sasa hivi nimefanya matrack mengi sana, ila kuna ambao wananiambia tu kwamba mimi hizo ngoma sijakubali hata moja hizo. Kwa hiyo hauwezi ukalazimu mtu kukubali kitu chako. Kwa hiyo fanya sasa kitu ambacho hatakubali.
Okay.
Ndio ambavyo tunaishi. Kwa hiyo kitambo sana, huu management yangu ya kitambo ilikuwa inahitaji sana views, watu wakubali kubali.
Okay.
Angalia huko unachukia ngoma. Hivi uko unafanyia watu nini?
Mm. Okay.
Lakini management ya sasa wanajua kazi na kusema wanaelewa ndio hii inatokeaga kwenye kazi.
Unaelewa kazi.
Ya.
Okay, wanajua ni ajali kazini zile.
Ndio.
Kwa hiyo wanazidi kuongeza ubunifu nini, ili mradi mambo yaende.
Kuondoka. Ndio. Ya, sasa hivi tunasaidiana hata akili.
Mambo kama hayo.
Bwana ni hivyo ya fresh na shida ya.
Okay. Okay.
Ndio kama hiyo.
Sasa kwa sasa hivi una muda gani tokea umejiunga na management ya sasa?
Na miezi miwili.
Miezi miwili. Tokea na kwenye management hiyo na ngoma gani tokea uwe chini ya uongozi mpya?
Ngoma ni nyingi sana tu.
Okay.
Ngoma sasa hivi ni 3.
Tatu.
Ndio.
Kuna ile Odema sijui.
Kuna Odema ndo nilianza nayo kabisa.
Okay.
Ikaja ngoma ya Shanti nikafanya, afu ni ya babu hapa.
Okay.
Hii nipo single nikamshirikisha P-Boy.
P-Boy Striker.
Ndo ngoma 3 ambazo nazo ambazo zimetamba, kila mtu anakubali ngoma.
Naelewa hiyo.
Ndo kama hiyo.
Okay, nimeipata.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na Ashanti mpaka ukawa umemtolea ngoma nini alafu sasa hivi bado unadai kwamba nipo single sijui nini. Vipi imekaaje? Ndio maana nikawa nimekukataa mwanangu. Wewe unasemaje upo single alafu mpaka ngoma unayo
Sawa, mimi Ashanti nilimpenda sana.
na mpaka sasa hivi?
Tuseme mpaka sasa hivi nampenda.
Okay.
Lakini anipendi yeye, siwezi nikamlazimisha eti kwamba bwana, siwezi kumlazimisha.
Uhakika.
Kwa hiyo aishi hivyo.
Uhakika.
Sasa hivi nipo single.
Okay.
Ila nikizani hii asubuhi nikutana naye.
Okay.
Na nikutana naye leo kidogo ya nikutana naye.
Asubuhi ya leo mkawa mmebonga mawili matatu kuhusiana na life nini, kuhusiana na love au
Ya, ndio bado ametoka mjini ndo. So love, maisha tu.
maisha tu.
Oh.
Kwa hiyo alikuwepo mjini sasa hivi.
Ya.
Ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukaamua kuachia ngoma ya title ya Ashanti?
Ni kwa sababu nampenda. Ukiangalia kwanza maisha yangu ya nyuma, mimi uandishi wangu sasa hivi unakuwa uandishi wangu unakuwa nikiandika kitu ina maana inafuatana na lifestyle ambayo naishi hivyo hivyo kwa muda ule ule.
Because unampenda. Okay. Kwa muda ule.
Kwa hiyo ukisikia ngoma ina maana hivi kweli Saddy Brown ndio iko hivi.
Vipo.
Ukisikia ngoma ndio iko hivi.
Uhakika. Okay.
Kwa
Kwa hiyo ilitokea, ina maana mpaka utoe ile ngoma ya Ashanti ilitokea kipindi kile ulikuwepo kwenye yale maisha.
yale maisha kwa na nilitoa Odemba, nilikuwa namuimbia yeye.
Okay.
Ashanti, kitu msichojua, Ashanti tulikuwa naye kwenye mahusiano kitambo sana, kipindi hajazaa au tulikuwa naye kwenye mahusiano muda, tuliishi muda wa miezi 8.
Ilikuwa kuwaje sasa mpaka ikapelekea? Okay. Miezi 8.
Ndio ikafika kipindi fulani ya mimi nikatakiwa niende Kongo, ndo tulienda na kina Folo Kongo kufanya show ya nikaishi sana kule miezi 3 huko, nikakuja kuta aishachukuliwa na wenye nguvu kina yeye Madin, akazaa naye mtoto kwa mimi sikuchoka kabisa mpaka sasa hivi nampenda, hata azaa watoto 10 nampenda, lakini bado nipo single sasa hivi.
Imeishi sana. Okay. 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 Uhakika. Uhakika nakubali.
Ndio.
Kwa hiyo kilichopelekea kwamba muachane ni ile nani ya kwamba we kutoka hapa nyumbani kwenda kuvuka nchi ya pili.
Ya alishindwa kuvumilia, afu nilikuwa sina mawasiliano naye mazuri.
Kwa hiyo uliendaenda una mawasiliano naye mazuri.
Ya ndo kama hivyo.
Hivi shida nini sasa mpaka ukawa una mawasiliano naye mazuri?
Ni tulipendana kitambo, kwa hiyo hatuwezi tukashindwa kuongea kwa sababu
Okay. Mmeshakuwa mnayajua mapenzi.
ya kifupi
Mnaelewa mapenzi. Kila mmoja anaelewa mapenzi.
ya ndo kama hivyo.
Kwa hiyo huwezi ukaishi kwa paka na panya eti.
Hiyo haitakiwi.
Kwa hiyo mnajua kwamba
Sasa hivi tunakuwa naishi maisha ya kistaa, ndio.
kwa hiyo unasemaje kuhusiana na labda kuna mtu ambaye anaweza akajitokeza kwenda kuongea na Ashanti kwa ajili ya kutaka mahusiano yenu yarudi?
Yeye mwenyewe akihitaji anaenda tu kuongea naye, mimi sina shida hiyo.
Okay, kwa upo tayari, mlango wako uko wazi muda wote, saa 10 usiku unampokea, saa 6 unampokea.
Muda wote. Yaani mpaka na ndo kama hivyo.
Yaani mpaka usiku eti.
Yaani mpaka usiku.
Uhakika.
Ya.
Okay, na vipi kuhusiana na yeye Madin, na yeye mwenyewe unamwambiaje?
Yeye Madi, mimi ninachokijua yeye Madi ni mzazi mwenzake wa Ashanti.
Okay. Ila sio mpenzi mwenzake.
Ashanti
Hawapo kwenye.
Ashanti hajaolewa wala kuwekewa mali yoyote ile.
Okay.
Labda mimi tu ndo nilikuwa na kufikiria tu kwamba niende kuweka mali.
Kama kuna uwezekano nini uchukue chombo.
Ya, lakini kaona bado yuko busy busy.
Hilo swala niliona mpaka mama aliingia in deep kabisa.
Ya mama anatambua.
Ilikuwa kuwaje mpaka mama akawa ameingia in deep kwenye swala hilo?
Nilimwambia, niweka familia chini nikamwambia bwana.
Bana, hii imekaa hivi.
Imekaaje sasa, angalia mimi nikose mwanamke hivi. Mama akasema tu kwamba kama unampenda basi haina shida.
Okay.
Ni wewe tu. Ashanti alishindwa kuamini mpaka watangazaji wakuja kuuliza familia yetu.
Okay.
Mimi nilikuwa nawaambia bwana, mama anajua hili swala, wakakuja kumuuliza.
Okay, uhakika kabisa yule.
Mama akasema ndio.
Ndiyo naelewa.
Ashanti akaona swala ni serious.
Okay.
Ya ndo kama hivyo.
Maana ile swali lilifika mpaka likawa watu wengi walifikiria kiki ile. Kiki hizo nini na nini. Lakini baada ya kuona limefika mpaka kwa wazazi, ikawa ni swala kama lipo in deep kabisa, ili limegusa mioyo ya watu, hasa zaidi Saddy Brown.
Ndio. Ndio iko serious ya. Ndo kama hivyo.
Da, aisee, pole sana mwanangu.
Ya.
Kwa Ashanti akija na mtoto yule unalea.
Yaani kwanza ikitokea fursa amekuja asiache mtoto aje naye.
Okay. Uhakika.
Ndio.
Da, si umependa mwanangu.
Nampenda sana.
Da, au una moyo wa Kihindi?
No, ni hivyo tunampendaga tu yule dada.
Yaani imetokea tu, hata wewe mwenyewe uelewi eti.
Ya. Ya ndo kama hivyo.
Uhakika sana.
Asante.
Na vipi kuhusiana na kazi zako? Kwanza nikurudishe kuhusiana na kazi zako na uandaaji wa kazi zako, waga unachukua muda gani mpaka kuja kukamilisha kazi zako?
Kama kazi ngapi? Ni kazi moja ama tuseme?
Yaani kazi kama kwa mfano ukiwa na kazi, nahitaji kufanya kazi maybe na Frank Sio, Mr. Walimwengu, na ushaka naye chini mpaka ije ikamilike ile kazi, na kuchukua takriban muda gani hivi mpaka kabisa Bimamba TV tuje tuione na baadhi ya media zingine na mashabiki kwa ujumla?
Ndio. Oh. Mimi ninachukua hata yani muda wa siku hata mbili tu. Nikikuwa serious na kazi ni siku mbili, siku moja namaliza kazi.
Okay. Kwa ni siku mbili, siku moja.
Kwa sababu nikihitaji Collab kwa mfano na Frank Show, Diki, nani, nampigia simu. Brother uko wapi sasa hivi? Niko sehemu fulani, namkuta. Kwa kuongea kwenye simu sometimes wanakuwa na majibu ya pale pale.
Inaboa ya.
Yeah. Namfuata, naongea naye. Nikiona amezingua tu management naenda kuongea naye.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama ni kitu cha siku mbili, siku moja tu fresh tunamaliza.
Okay, mnamaliza.
Yeah, nikihitaji hata sasa hivi kufanya collab na mtu, nampigia simu hapa hapa.
Okay.
Akipokea tu moja kwa moja inatiki hapo.
Moja kwa moja inatiki.
Ndo kama hivyo.
Okay, na kabisa umesikia kwamba baadhi ya wasanii wa hapa, nafikiri umesikia kwamba baadhi ya wasanii wa hapa nyumbani kwetu hawaendi bila kiki.
Ndio.
Hili kwako unalichukuliaje?
Hilo wanachukulia tofauti kwa kiki ya muziki bila kiki hauendi, lakini wa kwetu sisi unaenda bila kiki.
Okay.
Tunafanya na unaenda. Ya, mimi sijamchamba mtu kwenye kazi zangu.
Kwa hiyo una uhakika kwamba kuna uwezekano wa kufanya kazi bila kiki na zikaenda.
Mimi za kwangu zinaenda.
Tofauti kabisa na wale wanaodai kwamba bila kiki mziki hauendi.
Mimi za kwangu kazi zinaenda bila kiki yoyote ile na zinaenda.
Make majuzi kati hapa nimesikia Frank Sio kapotea, Frank Sio nini. Hii kwako wewe hili umelichukuliaje?
Kwa Frank Show mimi sikulifuatilia sana hilo swala, lakini nahisi labda ilikuwa serious, lakini sikufuatilia sana.
Okay. Ilikuwa issue ya serious.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na issue ya hapo nyuma kabisa, siku za hapo nyuma tulio kusikia kwamba Frank Sio kajinyonga nini mambo kama hayo. Hiyo na yenyewe unaiongeleaje?
Hiyo yenyewe kwanza nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa nje ya nchi. Nilikuwa Burundi, nilisikia hicho kitu nikashtuka sana kuja kuona kumbe ilikuwa ni kazi ambayo anaiandaa.
Okay. Okay.
Ilikuwa ni kazi.
Kwa hiyo pia au kuchukulia kwamba hata hili pia linaweza likawa ni kazi anayoiandaa.
Hii hapa.
Okay.
Hii hapa yenyewe ndani ndio maana nilikuwa nachukulia kwa nani mbili, kwa kauli mbili. Labda ni serious, labda ilikuwa, lakini sana sana nilikuwa nachukulia ni serious kwa sababu Frank Show hana tabia sana ya kuwa hivyo kisi alikuwa.
Labda yeah. Okay. Kwa hiyo unamkubali sana Frank Sio.
Mimi namkubali.
Hivi ngoma gani ambayo Frank Sio ashawahi kuifanya ukaikubali
Ngoma zake zote.
zote?
Ndio.
Kwa hiyo kazi yoyote ile ya Frank Sio unaikubali, una appreciate.
Yeah.
Uhakika.
Hiyo ni kweli kabisa.
Na vipi kuhusiana na kazi ambazo anazifanya mshikaji mwenzio yeye Madin?
Wanataka tunachangia eti. Sasa yule brother naye yuko fresh sometimes, lakini anaboa sasa hivi, hatuoni kazi zake.
Okay. Anaboa yani kiufupi.
Hatuoni kazi zake. Lakini akifanya kitu anafanyaga kwa uhakika.
Kapotea. Ana ngoma yake mpya siku hizi, sema ndo hivyo shit.
Sasa ile video yake ile ni haikupokelewa vizuri sana. Kwa sababu gani? Yeye focus, unasikia?
Focus.
Yaani kitambo alisikilika sana Imagine.
Yeah.
Ya ndo akachukulia sasa hivi bila kufocus
Aisha, yani atakuwa anafanya kwa mazoea.
sio vizuri.
Kwa hiyo alianza kufanya hii ngoma, alifanya kwa mazoea, kwa madai yako wewe.
Ya ngoma yake ndio
Kwa hiyo kusikilika kwake kunakuwa ni tofauti sana, kugumu sana.
ni kugumu sana. Sasa hivi nishashika soko bro.
Wewe ushakuwa on top sasa hivi.
Ya on top sasa hivi. Ukiangalia kabisa bro, si Odi msanii ambaye sasa hivi yuko juu sana, tofauti ya mimi.
Yeah. Okay.
Kwa hapa kwetu.
Kizo Boy pia anadai hivyo.
Kizo Boy, hapana.
Okay.
Kizo Boy huyo amefanya ngoma na Gaspar, si ndio?
Yeah.
Ngoma yake na Gaspar inasikilika, yeye hasikiki.
Yeah. Kwa hiyo ngoma ndo inasikika, yeye hajulikani.
Yeah, tumjui bro.
Uhakika.
Hakika brother.
Ila anadai kwamba ngoma yake ile ndo ngoma ya bora ya mwaka. Imeshika misimu miwili toka mwaka jana mwaka na mwaka leo.
Ndio.
Ili pia na wewe unaliongeleaje?
Haya, tutaona sasa kama itashika mpaka mwaka. Mimi si nipo.
Uhakika. Yeah, upo.
Mimi nipo bro. Kwa yeye aendelee kuongeongea. Sasa hivi tunasikia ngoma yake na Gaspar ametoa ngoma sasa hivi tunaisikia pia.
Okay. Yeah.
Kuna mtu unaweza ukasikia ngoma yake usimsikie yeye.
Yeah, naelewa.
Hiyo ndo alivyo Kizo Boy.
Kwa hiyo yeye anasikilika ngoma zake ila yeye hajulikani.
Ngoma zinasikilika.
Kwa hiyo hata mimi nikisema ile ngoma ya kwangu watu wanakubali eti.
Sio kwamba asikiki hivyo, yani kifupi haonekani.
Yeah.
Kifupi inaonekana ngoma. Huyu jamaa anakuwa wapi?
Huyu jamaa yuko wapi?
Vipi? Unaona kuna wengine wanasemaga tu kwamba huyu jamaa hatumuonaje kwa mitandaoni nini na kwa yupo kimya sana.
Kwani vipi? Yaani haeleweki nini? Yeah. Yupo kimya sana.
Mambo ya social media bado yupo kimya.
Okay.
Hii mitandao yetu ya kijamii yupo kimya sana.
Yeah. Kwa hiyo kwenye social media kule ndo kunamtambulisha mtu zaidi kwamba yupo na yeah, na unaeleweka.
Ndio mimi nipo kule kila muda, yani muda wote nipo. Ndio.
Okay.
Okay, poa. Nafikiri mashabiki wa Saddie Brown wameelewa mengi sana kuhusiana na life yake ya kimziki, maisha yake ya kimapenzi na mambo mengine kibao sana. Na huenda Saddie Brown angeongea la mwisho hususan kuhusiana na mashabiki na kazi zake.
Ya, kifupi.
La mwisho kwa mashabiki.
Haya. Kifupi kwamba mashabiki zangu nawapenda sana na mnazidi kupambana kuniweka juu mimi Saddie Brown kama Saddie Brown.
Okay. Okay.
Siwezi kuangusha hata kamwe, hata siku moja ni siwezi nikawaangusha.
Okay.
Na pia msisahau kuwa kazi yangu ya mimi na P-Boy nimedrop juzi hapa, bado ipo online.
Yeah. Yeah.
Japo mmeipokea vizuri lakini bado sana.
Bado.
Bado mpaka waseme yani.
Mpaka waseme.
Ndio kama hivyo, msichoke kunifuatilia.
Mpaka Kizoboi aseme.
Ya, so Kizoboi.
Okay, endelea.
Haya, nawapenda sana. Ndio kama hivyo.
Okay. So mi naitwa Vincent na hii ni B Mamba TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia behind camera nipo na wanangu wakishua sana Expert, bila kumsahau Toto Janja. Hii ni B Mamba TV. Usisahau kusubscribe. Sina mengi ya ziada. Bye bye.